Hello guys, karibu tena kwenye session nyingine kwenye mwendelezo wa series yetu ya namna ya kufanya mixing kwenye Studio One. Lakini pia kwenye session ya leo tutaenda kuangalia namna ambavyo tunaweza tukafanya static mixing. Kwa hiyo kwenye static mixing, kitu ambacho tutakuwa tunazingatia hapa, tutakuwa tunajaribu kubalance hizi faders ili ziweze kutupa best mixing ya kuanzia kabla tujaanza hata kuapply effects. Kama bado hauja subscribe, kwanza hebu bonyeza hiyo button nyekundu hapo na turn on notification ili uweze kupata information mpya mara tutakapokuwa napandisha video. Na bila kuchelewa, twende tuanze session yetu. By the way, tunaweza tuka pull down au tunaweza kuanzia hapa hapa, lakini kwa kuconsider tracks ambazo ni muhimu kwanza. Kwa hiyo either tunaweza tukatumia njia tatu kufanya static mixing. Kama ni mzoefu wa kutosha, unaweza ukaziacha hizi tracks zikawa zinacheza zote kwa wakati mmoja, zikawa zinacheza wakati huo unaendelea kufanya balancing. Unaangalia kipi ambacho unaona kiko loud, unakishusha, ambacho unaona kiko chini unakipandisha na vitu kama hivyo, ili mpaka upate hiyo mixing ambayo unaitaka. Lakini njia ya pili ni unaweza ukazi pull down hizi zote ukazishusha chini, ukawa unapandisha moja moja, na kwa kuzibalance unaangalia ipi na sound vipi unaiweka hapo, au unaweza ukatumia njia ya kuzimute na ukawa unafungua moja moja. Kwa hiyo zote ni njia zinazofika bustanini, ni wewe tu kuchagua unaipendelea ipi. Let's say mimi nataka nifanye muting, kwa hiyo nitakachokuwa nafanya nitakuwa nina unmute track moja moja kutokana na priority. Naweza nikaanza na the things.
Hii ni rough balancing, lakini unatakiwa uchukue muda kidogo uweze kutulia, ufanye balancing yako kwa kutulia, kwa kurudia na kurudia tena kusikiliza, kwa sababu ni sehemu moja ya muhimu sana ambayo ukiweza kuipatia vizuri kabla hatujaanza kutupia plugins, yani itakufanya ufanye mixing kwa haraka zaidi. Kwa hiyo take time, kwa unaweza ukaendelea na mimi pia nitaendelea kuidefine kabla tujaendelea na session nyingine, lakini kabla hatujaenda session nyingine unaweza ukaendelea kuipitia hiyo session yako ili kuhakikisha kwamba umeziweka hizo level kwenye sehemu unayotaka ziwe. Lakini pia ni jambo la muhimu sana kuhakikisha unazifanya zile track ambazo ni za muhimu zinakuwa focused, yani za muhimu zinapata na room ya kutosha kwenye mixing, na hizi zingine zinakuwa kama supportive. Ni muhimu sana kwa sababu hii ndio inayo determine hizi zitachanua kiasi gani kwenye mixing. Kwa hiyo it's just a matter of privileges na vitu kama hizo. Kwa hiyo kuwa makini. Lakini pia unapofanya again ni static mixing, ni vizuri ukafanya kwenye speaker au kufanya kwenye headphone. Kwa ushauri unaweza kufanya kwenye headphone, lakini ni nzuri kufanyia kwenye speaker kwa sababu unakuwa unapata representation nzuri zaidi. So next session tutaenda kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaanza kufanya simple fixing kwenye hizo tracks na kuziandaa kwa ajili ya kuanza kufanya mixing. Kwa sababu fanya simple fixing kabla tujaanza kuzi enhance na kupata tone tunayoitaka. Lakini kwanza tuangalie kama kutakuwa kuna matatizo yoyote tuya solve kabla tujaendelea na mixing yetu. Kwa hiyo next session tutaenda kuangalia vitu kama hivyo. Ni kushukuru tu kwa kuangalia tena video hii, na nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe, bonyeza hiyo button ya nyekundu hapo chini na uweze kupata notification hizi mara tunapokuwa tunapandisha video mpya. Lakini pia unaweza ukashare na ndugu na jamaa na marafiki ambao pia wanafanya production kama wewe. So mpaka wakati mwingine, nikutakia wakati mzuri na tukutane tena next session.